Jinsi ya kupanga ratiba zako za maombi. Jinsi ya kupanga ratiba zako za maombi. Kila mmoja akifahamu siri hii, ninaamini ya kwamba ataenda kuona Mungu akimjibu kwa namna ya ajabu. Watu wengi hawaijui siri hii. Wewe uliyepata neema ya kusikiliza sauti hii na audio hii, utaenda kujifunza kitu ambacho ukikifanyia kazi utaenda kuleta matokeo makubwa katika maisha yako, na siku moja utanipa ushuhuda. Chukua siri hii. Ukitaka uone nguvu ya kuomba imeongezeka, bubujiko la kuomba limeongezeka, lakini zaidi sana uone matokeo ya maombi yako, ni lazima ujenge madhabahu. Lazima ujijengee madhabahu. Naposema kujenga madhabahu, namaanisha kitu muhimu sana. Kwenye nyumba yako, kwenye chumba chako cha kulala, tenga eneo ambalo eneo hilo litakuwa ni eneo rasmi la wewe kuombea. Ni kweli unaweza kuwa na movement nyingi za kutembea hapa na pale, lakini kuna mahali ambapo unasema Bwana, hapa nimejenga madhabahu yako. Hapa nimepachagua. Ninaomba Bwana uliweke jina lako. Ninaomba Bwana mahali hapa pawe ni sehemu yangu ya kukutania na wewe. Lazima uwe na sehemu ya kukutania na Mungu wako. Wacha nikwambie, Mungu akutani na mtu ili mradi tu, hasa kwenye mambo yake special, au kama nataka kupe taarifa au akusemeshe. Takukumbusha jambo moja. Hata kipindi cha Adam na Eva, Mungu alikuwa na muda wake wa kukutana na watu wake na alikuwa na eneo lake la kukutana nao watu. Kitabu cha Kutoka sura 24 mstari wa 4, basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Utaona Musa alikuwa anafahamu nini maana ya kukutana na Bwana. Ndio maana akamjengea Bwana madhabahu ili aweze kukutana naye. Na katika madhabahu ile alibeba namna ya kuwawakilisha wengine, namna ya kuwakilisha wale ndugu zake wengine kwenye ile madhabahu. Kwa hiyo kuna mahali ambapo lazima upatenge kwamba hapa ndio nitakuwa nakutana na Mungu wangu. Muhimu sana, jijengee madhabahu yako hapo nyumbani kwako. Kama kuna chumba special au chumbani kwako, tenga tu eneo. Unaweza ukatengeneza hata namna ya kuweza kusaidia kupiga magoti. Weka hata kitu fulani ambako unaweza kuwa unapiga magoti mahali pale, unamsujudia Mungu wako, unalia, unamtafuta Mungu wako hapo. Ndio inakuwa ni sehemu special kumshtakia yule muovu na kushtaki yale ambayo moyo wako unatamani Mungu aweze kuyajibia. Tafuta mahali pa kushtakia. Yaani hapo ukifika malaika tayari wanakuwa wako wazi kwa ajili ya kukuhudumia. Hapo ukifika na muda ambao utakuwa umeuweka, basi unakuta malaika tayari wanashuka eneo lile, kwa sababu ni tayari umepaandaa kwa ajili ya kukutana na Mungu wako. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana ambalo wengi wanakosea. Mtu unakuta kwamba anaomba chumba kizima anataka kitawale. Wacha nikwambie, huwezi kutawala chumba chote. Kumbuka kwamba adui naye anatafuta namna ya kuweka uzito, namna ya kuweka vitu vingi. Watu wengine wanaomba huku amelala, yani umelala yuko kitandani, basi unaanza kuomba. Mwisho wa siku utakosea maneno, utajikuta umetamka maneno magumu kwa sababu unachanganya vitu viwili. Kitanda ni sehemu ya kulala, sio sehemu ya kuombea. Kuna mazingira ambayo sio sehemu rasmi kwa ajili ya Mungu kusemesha, lakini yako mazingira ambayo unaweza kuchagua ukasema hili ndilo eneo ambalo ninakuomba Mungu huwe unasema na mimi. Nakukumbusha kidogo kitabu kile cha Mwanzo sura 28 ukianzia mstari wa 10. Siku moja Yakobo alikuwa anatoka Beersheba na kuelekea Harani. Wakati alikuwa safarini, jua lilikuwa kali, akachoka sana na hajui namna atakayoweza kufika huko, kachoka, mwili umeishiwa nguvu. Akaona kuna jiwe, akalichukua lile jiwe akaliweka kwenye kichwa chake, yani akalilalia. Alipolala kwenye lile jiwe, kuna kitu cha ajabu sana kilitokea. Ukisoma Biblia yako vizuri, Biblia inasema kwamba baada ya muda mdogo tu Yakobo akapitiwa na usingizi, akaanza kuota ndoto. Baada ya kuota ndoto, Mungu akaanza kumfunulia mambo ya ajabu. Mungu akaanza kumwambia kwamba unaona nchi hiyo, mimi ndio nitakayeenda kurithisha nchi ambayo niliwaahidi wazazi wako. Mungu akaanza kufanya maagano na Yakobo makubwa sana. Baada ya kuamka Yakobo na kushtuka akasema, mahali hapa sio mahali pa kawaida. Na akaona kwamba hapa kuna namna ambayo Mungu, hili ni lango lake na hii ni nyumba yake. Kwa hiyo mahali hapa kama Mungu ameweza kunisemesha mambo haya makubwa, ili jiwe ambalo nililitumia kufanya kama ndio mto wangu au kuegamia, Ili jiwe nalifanya kuwa nguzo. Akaweka lile jiwe kuwa nguzo, akasema kama nitakapokwenda huko Mungu akinifanyikisha, akinibariki na haya aliyonisemesha akiwa ametimia, basi nitamtolea Mungu zaka ya mali zote ambazo nitazipata. Yaani nitamtolea sadaka ya 1 ya 10 ya kile ambacho nitakipata, kwa sababu nimeona kwamba hapa Mungu amenisemesha. Kwa hiyo akaweka alama mahali pale, akaweka nguzo kwa lile jiwe. Ni nini ambacho nataka nijifunze au nataka nawe ujifunze? Ni kwamba kuna namna ambayo ukitenga eneo rasmi la Mungu kusemesha, Mungu akikusemesha ukiona majibu yametokea, manake mahali hapo kuna siri kubwa. Pafanye mahali hapo kuwa sehemu ya madhabahu yako. Tunapozungumzia madhabahu, usio kadhani kwamba inabidi ubebe madhabahu ya kanisani upeleke pale. Kuna madhabahu ya kanisa kikuani, lakini kuna madhabahu binafsi ambayo Mungu anaweza kawa anasema na mtu. Na jambo lingine la msingi, namna kutengeneza ratiba yako baada ya kuandaa eneo ambalo umelifanya kuwa madhabahu, tengeneza muda. Tengeneza muda kwamba muda fulani iwe isiwe, nitaamka kwenda kumsemesha Mungu mahali pale, na inakuwa ni kama mahakama yako ambayo unashtakia maadui zako, unapeleka mahitaji yako mbele za Mungu, na Mungu ni mwaminifu. Na unaposogelea mahali pale, unasogelea kwa namna ya kunyenyekea. Tunakumbuka Musa, Mungu anamwambia mahali hapa ni patakatifu, vua viatu vyako. Kumbe unagundua kuna sehemu special ambayo unaweza kuona ni sehemu ya kawaida, lakini kama Mungu ameichagua na wewe umesema kwamba hapa ndipo nakutana na Bwana, panakuwa ni patakatifu mahali hapo. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia hilo. Jambo lingine, jifunze kumsujudia Bwana Mungu wako. Kati ya kitu ambacho shetani anakitafuta sana kwetu ni kumsujudia. Hakuna ibada kubwa kama ibada ya kusujudu. Oh my God, watu hawajajua. Na hakuna namna ambayo Mungu anaweza kukujibu kwa haraka kama ukiomba maombi yako mbele zake kwa kusujudu. Yaani ukiomba maombi mbele za Mungu kwa kumsujudia, maana yake wewe umeshuka kwa kiwango ambacho hakuna kiwango kama hicho, kwa sababu kiwango cha mwisho cha kiibada ni kusujudu. Sijui kama uko unalijua hilo. Kiwango cha mwisho cha ibada ni kusujudu. Hicho ndio kiwango cha mwisho cha kushuka. Yaani ndio kiwango cha mwisho kabisa. Nitakupa vidokezo kadhaa kwenye maandiko, hasa kwenye Agano Jipya. Usio kasema mtumishi wa Mungu na koti kwenye Agano la Kale. Nitakoti kwenye Agano Jipya. Kitabu kile cha Mathayo sura 20 mstari wa 20, utaona habari ya mama yake Yakobo na Yohana alipokutana na Yesu, alimsujudia na akamuomba neno. Hivi unajifunza kitu hapo? Ukisoma kitabu cha Mathayo sura 20 mstari wa 20, ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe akamsujudia na kumuomba neno. Akamsujudia na kumuomba neno. Ni kitu cha muhimu sana kusujudia. Watu tumeona kama ni kitu cha kawaida, lakini nataka nikwambie kati ya ibada ambayo shetani anaitafuta kwetu sisi tuliomwamini Mungu ni kumsujudia, ni kumfanyia ibada. Na ndio maana kuna magumu unaweza kuwa unapitia. Lengo la adui ni nini? Ni kuona kwamba yeye ndo anaweza kutatulia matatizo yako, yeye ndo anaweza katoa solution ya shida hiyo, yeye ndo anaweza kukusaidia kwenye changamoto hizo, ili akili ifike mwisho upate mawazo mbadala kwamba sasa Mungu naona kama umechelewa, ili adui uweze kumfanyia ibada. Lakini Mungu ukimfanyia ibada kweli, mwanangu unanisikia, utaona Mungu anakujibu kwa namna ya ajabu sana. Kusujudu ni kitu cha muhimu, na ndio maana utaona shetani alipoona kwamba Bwana Yesu amepatwa na njaa na yuko kwenye wakati wa kutafuta kiwango fulani, akaona atumie njia hiyo kwamba ukinisujudia nitakupa hiki na kile. Ni mbinu tu ya adui kumdhoofisha mtu ambaye anamwamini Mungu. Hata kama umemwomba Mungu kwa muda mrefu kiasi gani, usikate tamaa, jitie moyo. Mungu yupo. Mungu anasaidia watu, Mungu anaponya watu, Mungu anajibu watu, Mungu anawainua watu. Yafanye maisha yako kwa ibada. Fanya maisha yako kwa ibada. Hata kama Mungu hajakujibu kwa wakati ambao ulitegemea, isikufanye ukamwacha Mungu wala kuchoka. Endelea kumtumaini Mungu. Weka tumaini lako tu kwa Mungu, yeye atakusaidia. Jambo muhimu ambalo nataka nikuachie, maombi ya usiku wa manane ni maombi muhimu sana. Maombi ya usiku ambao watu wengine wamelala, alafu wewe kuchukua hatua ya kuomba. Oh, yana nguvu sana. Yana nguvu sana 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 sana. Jaribu siku moja utaona matokeo yake. Jaribu tu siku moja. Na muhimu nimekwambia usiombe ukiwa uko kitandani. Chukua hatua kaa, chukua hatua tembea tembea, chukua hatua tengeneza madhabahu ambayo ndio utakuwa umefanya kuwa hapo ndipo utakuwa unafanya maombi ya kumuomba Mungu. Lakini kama unafanya maombi ya kuvunja na kuharibu, sikushauri ukae eneo moja.
Uwe unatembea tembea. Kama unavunja na kubomoa na kuharibu kila kazi za shetani, jitahidi sasa unakuwa unatembea tembea au unakaa au unapiga magoti, lakini jitahidi mwili pia nao uwe unafanya kazi. Watu wengine wanajikuta wako kwenye maombi na usingizi umewapata hapo hapo. Lakini pia kama uko kwenye maombi unatamani ufanye maombi ya muda mrefu, jitahidi kuchagua nyimbo za kukusindikiza, nyimbo za maabudu, itakupa nguvu zaidi. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia kupitia neno hili na limekutia nguvu. Ikiwa unatamani kuendelea kupata maombi na mahubiri na watu wa kila siku, umevutiwa na huduma ambayo unaifanya, wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp. Namba hiyo inaonekana kwenye skrini yako, utanipata. Lakini pia unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika Mchungaji Godwin Ndelwa au kaandika Maombi ni Dawa, utapata jina langu pale na utapata maombi mbalimbali ambayo unayafanya. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.